Lugumi, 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 Mungu akubariki sana. Nimeona jinsi vile ambavyo umevyosimama kama baba kwa watoto yatima. Mungu azidi kukuinua. Hauna moyo wa kujisifu, una moyo wa unyenyekevu. Nimependa sana posti hii, hebu itazame. Tajiri Lugumi anaambiwa kwamba wewe ni tajiri, anasema tajiri ni Mungu tu. Huu ni unyenyekevu mkubwa. Hem, tutazame.
Haupendi kuita tajiri ama?
Mimi sio tajiri, tajiri Mwenyezi Mungu peke yake.
Okay.
Mimi na nini bwana? Mimi si lolote, si chochote bwana.
Nimeona mtandaoni watu wengi wanakufollow, wanakutagi baadhi ya shida zao. Umekuwa ukipata usumbufu sana kutoka kwa mtandaoni.
Sio usumbufu. Mimi mwenyewe nasikia raha.
Ah, hongera sana.
Kabisa. Kwa sababu ulichonacho sio changu, ni cha watu. Usipokitoa Mungu anaweza akakasirika akakichukua, ya nini bwana? Maanake hili jambo sio la kukurupuka.
Kabisa.
Wapo watu wengi wana uwezo zaidi yetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu hajawapa roho ya kufanya. Bwana.
Mzee wangu Lugumi, sasa hivi umebakisha nini kwenye kutafuta katika maisha?
Mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe maisha marefu tu bwana. Aniepushe na maradhi basi.
Okay. Kila kitu umeshakishika, majumba, manini, unaweza kusema hivyo.
Majumba sio lolote, si chochote bwana. Kwanza roho yako, utu wako. Unaweza ukawa na majumba, unaweza ukawa na hela zisikusaidie. Kuna majitu mengi yana hela lakini mafedhuli tu. Majinga yani mengi.
Okay.
Omba Mungu akupe hata na wewe, Mungu asikupe hela ukawa mtumwa wa hela. Unanyanyasa watu, unadharau watu, unadhulumu watu. Itakusaidia nini bwana?
Kusaidia chochote. Okay.
Bwana.